Odi.
Karibu.
Odi.
Karibu, karibu. Pita.
Asante, asante. Ah, maalim.
Ah, salamu alaikum.
Ah, waalaikum salamu shehe wangu. Ah, umelala mpaka saa hizi?
Ah, karibu, karibu ukae shehe, karibu ukae.
Ah, asante. Nimepita.
Niambie shehe wangu.
Ah, salama bwana. Sasa maalim, mimi nimekuja hapa bwana, kuna jambo linanitatiza. Nimekuja kutaka ushauri. Unajua bwana, mimi nataka nimefikiria kuongeza mke wa pili, sema swala langu la kiuchumi kwanza hajakaa sawa. Mwanamke wangu kidogo kuna wakati anaumwa, kuna vitu ambavyo anashindwa kutimiza, ila uchumi ndio unanikwamisha.
Shehe, Mwenyezi Mungu kwenye Qur'ani ametuambia oeni mnaowapenda, akaanza na wawili, watatu au wanne, alafu akaja kuweka sharti kama mkihofia kuto kufanya uadilifu, basi oeni mmoja.
Ndio.
Kwa hiyo kuoa mmoja ni kwanza unajitambulisha kwa Allah kwamba wewe sio mwadilifu, na kutokuwa mwadilifu sio sifa ya Muislamu. Kwa hiyo shehe, hakuna swala la kipato, sijui uwezo, sijui nini. Hilo swala la kipato, uwezo mwachie Allah mwenyewe, ila swala la kuoa linahitaji uadilifu. Kama shehe uadilifu unajiona unao, ongeza mke, kwa sababu hiyo ndo haswa inatakiwa uadilifu.
Naam.
Muislamu yote lazima awe mwadilifu. Kwa hiyo mtu asije kukwambia sijui uwezo sijui nini sijui nini. Ukiwa una mke mmoja, maanake wewe unajitangaza kwa Allah, wewe sio mwadilifu.
Basi sawa shehe wangu, nashukuru kwa darasa, maana nilikuwa nipo kwenye kiza kinene, nilikuwa sijui nini mwafaka wangu.
Sawa shehe, ongeza shehe, ongeza. Tunatakiwa Uislamu tuupeleke mbele, watu waongezeke.
Sawa maalim.
Ukiwa na wake wawili, maanake watoto wanakuwa wengi, huku utapata wanne, huku wanne, safi kabisa.